Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni Januari 19, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani leo vimeandika nini kwenye soka. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Meza magazeti leo, magazeti mawili ya michezo, gazeti Champion na gazeti Mwanasport. Tutaangazia vichwa vya habari vinasemaje, tupate dira ya soka la nyumbani leo, nini ambacho kimeandikwa AFCON, lakini pia tetesi za usajili. Tunafahamu wachezaji tayari wameshatambulishwa, lakini sasa hivi vile ambavyo wanaenda kutumika katika vikosi vya timu zao, na kikubwa vikiandikwa vichwa vya habari kutoka Simba na Yanga, vilabu ambavyo vinashiriki michezo ya kimataifa hapa nyumbani, CAF Champions League. Bila kupoteza muda, ikiwa leo Januari 19, 2024, gazeti Champion kutoka Global Publishers, Ijumaa nzuri kabisa, michezo na burudani, leo linasema kwamba Guede nakuja kuwapa furaha Yanga. Guede anasema anakuja kuwapa furaha Yanga. Gamondi ampa mechi mbili fasta. Gamondi ampa mechi mbili fasta. Nakala ya gazeti Champion leo nakupatia undani wa habari hiyo kiundani zaidi. Gamondi amkimbiza Okrah ufukweni. Gamondi amkimbiza Okrah ufukweni. Habari ambayo inapatikana kupitia gazeti Champion siku ya leo, na tunaona kupitia vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wachezaji wao wakiwa fukwe za Coco Beach wakijiimarisha zaidi kwa ajili ya michezo inayofuata, akisubiria klabu bingwa Afrika na NBC Premier League. Kama bado hujaona, ukipitia peji mbalimbali za Dar es Salaam Young Africans utaona vile ambavyo sasa hivi wanafanya mazoezi ya ufukweni. Kwa hiyo Okrah pia akimbizwa ufukweni. Beki kisiki Yanga anusurika panga. Beki kisiki Yanga anusurika panga, apewa mashati, apewa shati la kimtego, apewa shati la kimtego. Beki gani huyo? Nakala gazeti Champion leo itakupatia undani wa habari hiyo. Kunako Simba Sports Club nasema mastaa wapya Simba wapewa mikataba migumu. Mastaa wapya Simba wapewa mikataba migumu, wawekewa mtego, wakizungumza panga, wakizingua panga kuwatembelea, wakizingua panga kuwatembelea. Picha tunamuona hapo Kubla, lakini pia tunamuona pa Omar Jobe, wachezaji ambao wametambulishwa pale kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Wao wote wakiwa wanacheza nafasi ya ushambuliaji na wana uwezo wa kucheza kulia, kushoto kama wings, na pia mshambuliaji wa kati, kila mmoja akiwa ana sifa hizo. Tuone watakwenda kutumika, wanatumika vipi. Lakini pia kutoka kule Stars nchini Ivory Coast, Msuva anasema kwamba Kongo Zambia wana pointi zetu 6. Kongo Zambia wana pointi zetu 6 baada ya mchezo wa awali siku ya juzi kupoteza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, na tumeona vingi sana vikiwa vinajadiliwa, vingi sana vikiwa vinajitokeza kuibua taswira ya wadau wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania baada ya timu yetu ya taifa kupoteza. Na kwenye mitandao ya kijamii nimepita huko bwana, nimeona majirani zetu Kenya, Uganda, hasasa wa Kenya wakiwa wanafurahi sana, wakiwa wanatutania vipi Tanzania 3-0 tumebana tumeachia. Ndio kikubwa ambacho nakiona wenzetu majirani wakiwa wanafurahia sana. Kwa hiyo lazima timu yetu taifa ifanye vizuri kwenye michezo ambayo inafuata ili kwa ajili ya kuweza kuwapa furaha Tanzania, lakini pia kuthibitisha ubora wetu na sio kuchekwa tu. Habari kimataifa inasema kwamba Toney nataka kucheza klabu B, klabu kubwa. Toney anasema kwamba anataka kucheza klabu kubwa, na tunaona hapo habari picha ambayo inamuonyesha mchezaji huyo ni soka la majuu zaidi. Hivyo ndio vichwa vya habari vichache ambavyo vinaandikwa leo kupitia gazeti Champion. Pointi ya msingi, kamata nakala gazeti husika ujipatie undani wa habari hiyo. Kunako gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani ndio kauli mbiu yao leo ikiwa Januari 19, 2024, linaandika kwamba ishu ya Saido Chama ipo hivi. Ishu ya Saido Chama ipo hivi, mabosi waanika kila kitu, Benchikha apiga hesabu upya. Mabosi waanika kila kitu, Benchikha Apiga hesabu upya. Ukurasa wa pili kwenye gazeti Mwanaspoti leo utakupatia habari hiyo kiundani zaidi. Ishu ya Chama na Saido iko vipi ndani ya gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Lakini pia undani wa habari kutoka Dar es Salaam Young Africans, kichwa cha habari leo kinasema Okrah tulieni muone kazi. Okrah anasema kwamba tulieni muone kazi. Gamondi ambebesha mzigo mzito. Gamondi ambebesha mzigo mzito. Lakini pia kuna habari hapa inasema Kagere ampa kicheko Zahera. Kagere ampa kicheko Zahera ni habari ambayo inapatikana kupitia gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Bosi mpya Ihefu aanza na mikwara. Bosi mpya Ihefu aanza na mikwara. Ndani ya gazeti Mwanaspoti leo kuna vichwa vya habari vingi sana kuhusu soka la nyumbani. Mbali na hapo kwamba inasema Stars imezingua nafasi ipo. Stars imezingua nafasi ipo. Lakini pia ratiba inaonekana hapa AFCON leo, Cape Verde na Msumbiji, Senegal na Kameruni, bonge la mechi, na Guinea na Gambia, Guinea na Gambia. Na tunaona hapo michezo ya AFCON ambayo inaendelea hivi sasa ikiwa ni mizuri. Jana tulishuhudia bonge la mechi Ivory Coast dhidi ya Nigeria akipoteza katika dakika 90 timu ya taifa ya Ivory Coast ambao wao ni wenyeji na waandaaji wa michuano hii, mkwaju wa penalty uliweza kuwahukumu. Lakini kuna habari ambayo inasema hapa, hadithi mpya Kiranga Komo. Okay, hizi ni zile story za ndani ya gazeti. Lakini ratiba ikiwa inaonekana hapa leo Ijumaa, Inter Milan, hii ni Super Cup, Inter Milan na Lazio ni majira ya saa 10 jioni, majira ya saa 10 jioni Al Awal Park ndio kitu ambacho kinaonekana leo kupitia gazeti Mwanaspoti. Hivi ndivyo ambavyo leo namaliza kwenye magazeti hapa nyumbani kwenye michezo, tukiwa na gazeti Champion siku ya leo na gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala ya habari, nakala halisi ya gazeti husika ili uweze kujipatia undani wa habari hizo kiundani zaidi. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu huu wa mwaka 2024. Shule ina mazingira mazuri kabisa, madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo wanafunzi wanaosoma masomo ya science. Mbali na hapo, maktaba ambazo zina vitabu vya aina yote. Mbali na hapo pia shule hii bwana wanatoa elimu ya ziada, kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina pia wanafundisha. Katika masomo ya science, biashara na sanaa, wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Na sifa kubwa ya shule hii, wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4, mitihani yao ya kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Tembelea ukurasa wa Instagram ni mmoja tu, @SullivanProvostSchools, yani @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Naitwa Babu Ali kutoka hapa J&R Mtita TV. Sina la ziada asubuhi ya leo. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.